Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku chache zilizopita, klabu ya Simba walisafiri kuelekea huko nchini Sudan kwa ajili ya mechi za kirafiki. Kwa upande wa klabu ya Simba, walisafiri kuelekea huko Sudan kwa ajili ya mechi ya Asante Kotoko ya huko nchini Ghana pamoja na mechi ya Al Hilal. Sasa kwenye safari hiyo, beki Joash Onyango kutoka nchini Kenya aligoma kusafiri na timu kwa shinikizo la kutaka kuondoka kutokana na kocha Zoran Maki kumweka benchi kwenye michezo mitatu. Beki Joash Onyango alikaa bench kwenye mchezo dhidi ya Yanga, mchezo wa ngao ya jamii. Alikaa bench mchezo dhidi ya Geita Gold, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, pamoja na mchezo wa Kagera Sugar. Lakini kwenye michezo yote hiyo, kwa upande wa klabu ya Simba walicheza kwa usahihi zaidi kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar na Geita Gold, ambayo michezo yote hiyo hawakuweza kuruhusu bao. Kwa upande wa Joash Onyango, aliwaambia viongozi wa klabu ya Simba wampe barua, sababu tayari ameshapata timu ambayo atapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Licha ya Joash Onyango kuwa beki mwenye uwezo mkubwa, lakini ujio wa Mohamed Ouattara kutoka huko Burkina Faso umemweka nje ya kikosi cha kwanza. Lakini pia kwa upande wa kocha Zoran Maki alimwambia kwamba inabidi afanye juhudi ili apate nafasi tena kwa mara nyingine. Lakini upande wa Joash Onyango aliona bora kusepa zake, kwani haoni nafasi yake kwenye kikosi cha Simba. Sasa inaelezwa kwamba wakala wa Joash Onyango amekutana na viongozi wa klabu ya Simba jana usiku kwa ajili ya kuvunja mkataba wa Joash. Upande wa uongozi wa klabu ya Simba umeona pia ni fursa kwao kumwachia mchezaji huyo na kutazama mchezaji mwingine. Lakini mpaka sasa bado kwa upande wa klabu ya Simba hawajaweza kutuma barua kwa Joash Onyango ya mkataba wake kuvunjwa. Lakini makubaliano baina ya pande zote mbili yalienda poa na klabu ya Simba itatangaza muda wowote juu ya maamuzi ambayo wameafikia juu ya hatima ya Joash Onyango. Lakini pia ipo wazi kuna 80% kwa upande wa klabu ya Simba wanaenda kutangaza beki mpya wa kimataifa na kumwacha moja kwa moja Joash Onyango. Endapo dili hilo la beki huyo wa kimataifa litakamilika, basi kwa upande wa klabu ya Simba watamwacha moja kwa moja Joash Onyango ndani ya kikosi chao. Na hayo ndiyo ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba. Joash Onyango tayari amewambia kwamba anataka kuondoka zake, lakini upande wa klabu ya Simba wanataka kwanza kukamilisha dili la mchezaji wa kimataifa, ndipo ambapo wataweza kumwacha kiurahisi kwa upande wa Joash Onyango. Kwa upande wa Onyango bado ana mkataba na klabu ya Simba, na bado kwa upande wa klabu ya Simba wanaheshimu mkataba wa Joash Onyango, na ndio maana mpaka sasa bado wanataka kuendelea naye kutumika ndani ya klabu hiyo kwa msimu huu. Endapo dili hilo litakwenda sawa, basi Joash ataachwa, licha ya mashabiki wengi wa klabu ya Simba wanatamani kumuona Joash akiendelea ndani ya kikosi hicho. Kwa upande wako, una lipi la kuzungumza juu ya hatima ya Joash Onyango? Unadhani ni wakati wa Joash Onyango kusepa zake ndani ya klabu ya Simba? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.